Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matembezi haya ya amani mnayoyaona barabarani, mnayoyaona kwenye mitaa ya Dar es Salaam, makusudiwa yake ni mambo yafuatayo. Kwanza, tukio hili la Qudsi ijulikane ya kwamba ni tukio la kidini, ni tukio ambalo kiongozi wa kiroho wa Waislamu wakati wake Al-Imamu Al-Khomeini Quddisa Sirru alitoa maelekezo ya kwamba Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu wote na wapenda haki wote na wapenda amani wote watoke barabarani katika kulizungumza jambo la Qudsi, katika kulizungumza jambo la wanyonge duniani. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, matembezi haya mnayoyaona yanakumbusha Waislamu, yanawakumbusha watu wenye dini ya Uislamu pamoja na tofauti ya madhehebu zao kwamba wakumbuke na wasisahau kibla chao cha kwanza kabla ya kuelekea Al-Kaaba. Waislamu wote, Masuni na Mashia na Maibadhi na madhehebu nyinginezo, wote wanatambua katika vitabu ya kwamba kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya kuwa Al-Kaaba ilikuwa ni Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, ilikuwa ni Masjidul Aqsa iliyoko katika mji wa Jerusalem. Kwa hivyo matembezi haya ni kuwakumbusha Waislamu wasikisahau kibla chao cha kwanza kabla ya kuelekea Maka. Lakini jambo la tatu muhimu, sisi katika misikiti yetu huku kila inapofikia mwezi 27 wa Rajab huwa tuna kisa cha Isra na Mi'raj, kisa kinachosomwa misikiti yote ya Tanzania. Matembezi haya ni kuwakumbusha Waislamu kwamba Isra na Mi'raj tunayoisoma imetokea katika Masjidul Aqsa, imetokea katika msikiti mtakatifu ulioko katika ardhi ya Palestine, umetokea katika mji wa Jerusalem, ndiyo kumetokea jambo la Isra na Mi'raj. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu mno, matembezi haya vile vile ni kujaribu kuwakumbusha Waislamu na kuwakumbusha Wakristo na kuwakumbusha Mayahudi kwamba Masjidul Aqsa au mji wa Jerusalem ndiyo mahala pekee panapoweza kuwafanya walimwengu waungane wa dini zote tatu, Wakristo, Waislamu, Mayahudi. Quds ndiyo mahala pao. Baba yao Ibrahimu anatokea hapo, Ishaka, Ismail, wote asili yao ni hapo. Kwa hivyo kuungana kwao, kuelewana kwao ni moja ya chachu ya kuleta amani, ni moja ya chachu ya kuleta utulivu, ni moja ya chachu ya kuleta mshikamano katika ardhi ya Palestine ambayo leo inaishi katika mazingira magumu, mazingira ya kutisha, mazingira ambayo wanadamu umesambaratika kabisa, haupo tena. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu mno, sisi hapa Tanzania tunajulikana mno kwamba ni kisiwa cha amani, na alhamdulillah sisi dini zote tumekamatana pamoja. Waislamu tuko pamoja, Wakristo tuko pamoja, Mayahudi tuko pamoja, bali na wasiokuwa na dini sote tumekuwa kitu kimoja. Mshikamano huu haupo leo katika ardhi ya Palestine. Umoja huu haupo leo katika ardhi ya Palestine. Utulivu huu haupo katika ardhi ya Palestine. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amani hii iliyokuwepo hapa ienee katika ardhi ya Palestine, utulivu tuliokuwa nao uenee katika ardhi ya Palestine, ibakie Palestina ina utulivu, ina amani kama tulivyokuwa katika ardhi ya Tanzania. Na mwisho kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utulivu huu tuliokuwa nao kwa kweli una sababu, na sababu yake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo ameweza kutuongoza na kutuweka tuwe katika amani hii na utulivu huu tuliokuwa nao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Daktari huyu Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, yeye na wale wote wanaomsaidia Tanzania iendelee kubakia kisiwa cha amani, mahala pa umoja, Mahala pa kupigiwa mfano na utulivu huu na amani hii iweze kutawala dunia nzima na katika ardhi ya Palestine na katika Masjidu Al-Aqsa. Lakini wale wanaomsaidia vile vile Mheshimiwa Rais, Mungu awaangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, Mungu awape taufiki, awalinde, iendelee Tanzania kubakia kisiwa cha amani, umoja, mshikamano na upendo. Ramadhani Karim na Qudsi njema. Asanteni sana.
Kwanza na washukuru ndugu zetu wa jumuiya ya Kishia hususan Maulana Shah Jalala kwa kuweza kila mwaka kuwa na matembezi haya ya amani ya Kudsi. Mambo ya kidini yameelezwa vizuri, lakini mimi ushiriki wangu ni ushiriki unaotokana na malezi yangu hapa Tanzania na mafunzo niliyoyapata kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa na msimamo wa kuhitaji haki itendeke katika kila eneo, na katika swala la Palestina Mwalimu alikuwa na msimamo imara kwamba ndugu zetu wa Palestina waweze kutendewa haki, waweze kupata nchi yao, wapate serikali yao, wapate dola yao katika ardhi ya Palestina. Katika vita vya mwaka 1973, mimi nikiwa chuo kikuu, Mwalimu Nyerere alifanya maamuzi ya kuvunja uhusiano na Israeli kwa sababu ya uvamizi wa Israeli katika nchi za Kiarabu. Sasa wakati huu tunafanya matembezi haya ya Quds, ndugu zetu wa Gaza, Palestina, watu zaidi ya milioni 2 wanapigwa mabomu, makazi ya wananchi wa kawaida zaidi ya 70% yameisha teketezwa, watu zaidi ya 36,000 wamefariki, wengi wakiwa ni watoto na wanawake. Haya ni mauaji ya kimbari. Juzi tu hapa jumuiya inayotoa misaada kwa Wapalestina inayoendeshwa na jamaa mmoja Marekani wa Kispanishi inayoitwa World Central Kitchen wanapeleka misaada Gaza. Magari yao yana logo ya World Central Kitchen, inapeleka misaada. Yamepigwa mabomu. Wafanyakazi wanaopeleka misaada ya chakula kwa Wapalestina 7 wamefariki. Kwa kweli haya ni mauaji ya kimbari. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapaswa kuyalaani, tuwaunge mkono ndugu zetu wa Afrika ya Kusini ambao wamejitokeza na kuweza kupeleka kesi kwenye mahakama ya kitaifa kuyaelezea haya ni mauaji ya kimbari, ni lazima yasitishwe. Tunaitaka jumuiya ya kimataifa isimamie swala zima la kusitisha mapigano Gaza. Israeli iache kuibomu Gaza na Marekani waache kuwapa misaada wa Israeli kwenda kuishambulia Gaza. Hivi sasa kuna mabomu ya tani 1 yanatumiwa na majeshi ya Israeli dhidi ya wananchi wa Gaza, wananchi ambao wamekusanyika pale Gaza kwa sababu walifukuzwa kwenye makazi yao yaliyoko ambayo hivi sasa imekuwa ni sehemu ya Israeli. Kwa hiyo mauaji haya yanapaswa kukoma, na Watanzania tulielewe hili. Quds imeanzishwa na Imam Khomeini, lakini swala la Palestina, la Tanzania kuwaunga mkono wa Palestina, ndiyo historia ya nchi hii.
Ndio historia ambayo ni urithi ambao Mwalimu Nyerere ametuachia kwetu sisi kama Tanzania. Hili si swala la kidini, ni swala la haki, na ndiyo maana hata Nelson Mandela alieleza na kwamba bila Palestina kuwa huru, Afrika ya Kusini haiko huru, na bila Palestina kuwa huru, basi na Tanzania pia haina uhuru. Nashukuru kwa kupata fursa hii, asanteni sana.
Bismillahi Rahmani Rahim. Naitwa Fatuma Mwiru, mwenyekiti wa wanawake TIC Taifa, na hapa na pia ni katibu wa bodi ya wadhamini TIC Taifa. Na leo tuko hapa kuadhimisha siku ya Kudusi ambao kiongozi wa umoja na bingwa wa umoja na upendo na amani Imamu Khomeini wa Irani alitangaza kuwa ni siku ya kuwaenzi wa Palestina. Kwa hiyo leo sisi hususan wanawake tuliokusanyika hapa ni kusimamia haki za Wapalestina, kusimamia haki za binadamu ambazo tunaona hakuna mtu mwingine anasimamia isipokuwa sisi tusimamie, kwa sababu Palestina watu wanauawa, mauaji ya kimbali yametokea pale, lakini watu hawasimami na kulisema hili. Sisi leo tumesimama na kutetea watu wa Palestina, hususan watoto wadogo ambao wanauliwa katika mahospitali na nje ya mahospitali, wanawake wanaoteseka na kunyanyasika. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuwafikishia watu kwamba pale kuna matatizo yanatokea na watu hawaoni. Lakini pia tunasimamia Palestina, Kudusi, msikiti ambao Mtume alienda pale akaswali, na ndio kibla ya kwanza ya Waislamu. Kwa kauli nyingine tunasema kwamba Kudusi ni urithi wetu ambao takriban manabii 124,000 waliswali pale na walikuwepo pale siku ambayo Mtume anatoka anakwenda Miraji, aliwasalisha katika msikiti ule, na ule msikiti tumeachiwa urithi wetu tuulinde na kuutunza. Hivyo basi tunaposimama kupambana swala la Palestina, hatupambani swala la Muislamu, tunapambana swala la wanyonge wote wanaodhulumiwa. Ndani ya Palestina kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna wapagani wasiokuwa na dini pia. Sisi tunasimama kupambana na hao wote ambao wanapinga na kuwanyanyasa watu hawa pasi na kujali dini. Lengo letu ni umoja, upendo, amani na mshikamano, ya kwamba watu wajue kuwa Palestina inapouliwa na sisi wengine tumeuliwa. Leo kwa Palestina, kesho kwetu. Hili ndio lengo letu, na ndio maana leo mnaona wakina mama na watoto tuko hapa kuhakikisha kwamba wakina mama na watoto wanaonyanyaswa wasinyanyaswe na wasidhulumiwe, na wapewe haki zao za kibinadamu kama vile wanavyopewa watu wengine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.